Malengo ambayo Simba nao na Taifa Stars yanatofautiana. Simba ana dream vitu vikubwa kuliko Taifa Stars. Na hii inatokana na uwezo. Yaani sasa hizi Stars tunafikiria ni kwa namna gani ambavyo tutafuzu AFCON mfululizo. Lakini Simba Champions League anaenda kushindana, afike robo finali, afike nusu finali. Kwa unaona kabisa hapo level ya kiushindani ambayo iliyo kwa Simba na kwa Taifa Stars ni vitu viwili tofauti. Demand ya Simba ni kubwa kuliko ya Stars. Lakini issue ya mashabiki kupiga kelele au kumkataa ni jambo ambalo lipo kote. Na ndio maana kunakuwa na viongozi, kwa sababu tukiacha watu wengi wajadili fulani aje au asije, ni ngumu kuweza kufanikisha. Kunakuwa na watu wachache ambao watafanya maamuzi kwa ajili ya wengi, na baada ya hapo mambo yatabadilika. Na mashabiki siku zote ni watu ambao wamekuwa
Hawaeleweki.
Of course ni msamiati mzuri sana, kwa sababu inawezekana leo hii unasikia hizo kelele, lakini inawezekana baada ya mechi ya Jumapili mambo yakiwa mazuri kwa utaanza kusikia tambo, umeona pira Morocco, sio umeona pira nini, ndio zinakuwaga hivyo, apewe timu, asilete kocha mwingine.
Abaki.
Hao ndo mashabiki walivyo. Kwa hiyo uongozi kuna muda inabidi ufanye maamuzi kwa manufaa mapana ya mtoto ya timu. Yaani mashabiki ni kama mtoto mdogo, kwamba mzazi inawezekana ukawa unamwambia mtoto aende shule, lakini yeye hataki kwenda shule. Huyu ukimlazimisha akaenda shule, baadaye hiyo shule ikija kumsaidia ndo ataanza kuelewa, kumbe ndo maana wewe alikuwa analazimisha. Ndo kama mashabiki walivyo. Kwa hiyo kuna muda vitu ambavyo unaizungumza unaviweka pembeni, wewe una focus na kile ambacho ni kina manufaa mapana kwa timu. Hakuna mtu yeyote hivi sasa nchi hii ambaye hajui kwamba Hemed Suleiman Morocco ni kocha namna gani. Kwa sababu sasa hizi tunazungumza Tanzania, ligi yetu ni ya tano barani Afrika. Kwenye zile alama ambazo amefanya Tanzania hiyo ya tano, kuna alama pale ambazo zimechangiwa na Hemed Suleiman Morocco akiwa na Namungo. Nje ya Simba na Yanga. Yaani ndio semaje huyo kocha ni wa kawaida kama aliweza kucheza hatua makundi akiwa na Namungo Football Club. Ile pool wachezaji ambao walikuwa wanaona Namungo, uwezo wao ulikuwa kiasi gani mpaka huyu bwana akaweza kufanikisha? Kwa nini usi appreciate hicho kitu? Ukija kwenye timu ya taifa, huyu Hemed Suleiman Morocco ndio kocha pekee ambaye ana rekodi ya kufanya Tanzania icheze hatua mchuano michuano yoyote ambayo inaendelea na CAF. Hatuja kufika huko. Lakini kwa mara ya kwanza Morocco amefanikiwa. Na hapo hapo hawa ambao wanabeza ndio hao wao kuna muda huo wanaamini kwamba Tanzania bado tuna wachezaji wengi ambao wana uwezo mdogo. Kama mnaamini wachezaji wana uwezo mdogo, huyu mwalimu kupitia kundi hilo hilo la wachezaji wana uwezo mdogo amefanikisha kuweka rekodi ambayo ilikuwepo huko nyuma. Kwa nini watu wana doubt? Kwa wakati mwingine nadhani ni issue tu ya viongozi kumwamini, mpeni kazi akafanye, matokeo mazuri yatabadilisha mitazamo.
Sawa, matokeo mazuri yanaweza kubadilisha mitazamo ya mashabiki kuhusiana na ujio wa kocha Hemed Suleiman Morocco ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako, na pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia kupitia kule live YouTube ya EastAfricaRadio, na kwa maana kwa kile ambacho nakitikia sikio hivi sasa. Lakini Wakanda, nimetazama mechi ni moja tu ambayo amekabidhiwa na Morocco na yeye mwenyewe amethibitisha kwa maana kupitia kinywa chake Simba wamemapproach kwa mechi moja dhidi ya kikosi hiko cha Gaborone United. Lakini watu wanavyozungumza ni kama amepewa lile jukumu mama kabisa la kuinua Simba katika michezo yote hizi, kwa maana tahadhari zao ambazo ziko kwa kocha Morocco ni unaweza kusema kwa maana wameona kitu gani hadi wana doubt kwa huo mchezo mmoja tu ambaye amepewa kocha Morocco?
Yeah, ni mchezo fulani ambao inawezekana umebeba hatma ya msimu wa Simba in terms of kile kitu ambacho huwa tunakiita kutambiana kwenye utamaduni wetu wa utani wa jadi. Simba kutolewa kwenye michuano ya kimataifa sio tu pigo kwenye klabu ya Simba, bali ni pigo mpaka kwa mpira wa taifa letu. Tunapunguza idadi ya washiriki ambao wangeweza kutukusanyia alama nyingi zaidi kwenye rank za CAF. Mashabiki wa Simba hofu yao ipo hapo kwenye hatma ya msimu. Yawezekana kabisa leo Simba akifungwa mchezo wa ligi kuu, ligi ni marathon, ligi na michezo mingi sana. Unafungwa leo tarehe 1, unaweza kuja kurecover hata tarehe 28. Unaweza kuja kurecover hata tarehe 30 huko mbele, kwa sababu kuna marathon hapa, michezo ni mingi. Lakini huu ni mchezo mmoja afu ni very crucial. Ni mchezo ambao ukifungwa ndio safari yako ya kimataifa, tukuhesabie msimu unaofuata tena. Msimu huu hamna tena hata ile ya ashuki labda akacheze kombe la shirikisho, haipo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hofu yao ndio iko hapo. Je, mwalimu ambaye anatakiwa kutengeneza ama anatakiwa kuishikilia hiyo furaha yao, anatakiwa kuushikilia ule msingi wao wa kimataifa, je, anao huo uwezo?
Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia, amegusia hapa Nsajigwa record ya Hemed Suleiman Morocco akiwa na kikosi cha Namungo, alifanikiwa kuqualify kucheza kombe la shirikisho. Hemed Suleiman Morocco recently akiwa na timu ya taifa, kuna sehemu ambayo ameichukua ile CV yake alafu ameifuta vumbi, alafu anakwambia soma hii CV yangu ina vitu gani. Kwa hiyo amejitanabaisha kwenye engo hiyo, lakini hofu ya watu inabaki kwenye aina ya mpira ambao anafundisha Hemed Suleiman Morocco. Hapo ndiko hofu ya watu ilipo, kwamba wote tunafahamu hapa, sidhani kama kuna mtu anaweza akasimama akaniambia bana Stars inachezaga mpira mzuri sana. Hiyo ndio hofu ya watu ilipo.
Na kwa hapo hapa unapozungumza, ulichokizungumza kimenifanya kama niwaelewe Simba kwenda kumapproach kocha Morocco, kwa sababu national team huwa inaitwa afu siku 3 siku 4 na mechi. Kwa hiyo akasema hii timu tukimpa huyu kwa siku hizi 3 zinamtosha kwenda kuisimamia.
Inawezekana kwenye balance ya matukio ni tofauti. Amegusia even pressure ya Stars kufungwa na pressure ya Simba kufungwa. I think kwa hivi sasa pia hakukuwa na kocha ambaye anaweza aka risk career yake kwenye timu yake kwa ajili ya kuiongoza Simba kwenye mchezo mmoja tu. Hemed Suleiman Morocco ana hiyo luxury kwamba sinafundisha national team, national team haina mechi sasa hivi. Nipo tu, tena alikuwa Zanzibar by the way. Ndio maana umeona ametua Dar es Salaam leo. Kwa hiyo amerudi kuifundisha Simba kwenye huu mchezo mmoja, lakini kama nilivyokuwa nagusia pale, hofu ya wana Simba ndio iko hapo kwamba mchezo ambao ulipita dhidi ya Gaborone United, mpinzani alionekana kwamba ana uwezo wa kukuletea chaos. Mpinzani alionekana kwamba ukimchukulia poa ana uwezo wa kukupa mechi nzuri tu na wewe mwisho wa siku ukasema hii nimepewa mechi. Ndio maana mpaka leo shabiki wa Simba ukimsikiliza, ukimuuliza niambie mechi yako iliyopita dhidi ya Gaborone ilikuwaje, anaweza akakupa reference nyingi negative kuliko positives. Kwa hiyo sasa kwa Hemed iko hapo kwamba mashabiki wa Simba yawezekana hawagarantii kwamba kuna kitu kikubwa sana in terms of performance anachoweza kwenda kuoffer. Lakini kitu ambacho Hemed yeye anakuwa anaweza akawajibu wana Simba, anaweza akamwambia mimi sitowapa performance, lakini nina uwezo wa kuwapa matokeo. Umegusia kitu kizuri wa Star. National team huwa haitwi wiki mbili, wiki tatu. Mara nyingine national team inaitwa wiki tu, then wanaenda vijana wanautwanga, Stars anapata matokeo. Anaweza kaibuka na sare yake hapo, anaweza kaibuka na alama zake tatu, lakini kwenye mpango wa kimkakati haina mpira mzuri, lakini mwisho wa mechi amekaba sana Stars, amezuia mno, watu wameshikilia roho mkononi, ila timu ndio ile inafuzu, inaenda hatua zinazofuata. Kwa hiyo labda Hemed anaweza akasimama hapo kwamba guys, mimi sina shida ya kuwapa nyie mpira mzuri, ndio kwanza nafundisha mechi moja tu. Kwa hiyo haya masuala ya mpira mzuri subirini kocha wenu anayekuja, lakini mimi jukumu langu liko hapa. Yawezekana nikaenda kwenye mechi nikapaki basi, akaingia hata kwenye mechi katika wachezaji 11, 10 wakawa ni wakabaji, golikipa mmoja, lakini timu ikafuzu.
Ndio.
Hii atakumbukwa kwa hicho tu kwamba kazi aliyopewa ameitimiza, kwa sababu hayupo kocha duniani, nilisema jana hapa, hayupo kocha duniani ambaye atakwambia umenipa timu wiki moja, nimeingia Jumatatu, Jumapili subirini mpira mzuri. Hizo mbinu hazipo duniani hapa. Kocha yoyote anayekuja ataishi na kile alichokikuta, atatengeneza kitu chake. Ndio maana makocha wengi wakiingia watakwambia hebu nipeni miezi miwili. Hiyo tena hiyo minimum. Maximum naweza kwambia nipeni mitatu kwanza ndo tu deal hapo, ndo mwanze kuja kuniuliza masuala ya mpira mzuri. Kwa hiyo kwa hii wiki moja siwa guarantee kabisa mashabiki wa Simba kama Hemed atawapa mpira mzuri. Wale wanaotaka kwenda kuangalia mpira watambue kabisa kwamba kwenye mechi versus Gaborone United washikilie roho, lakini kocha ana hizo guts za kuambia kwamba mimi nitawafanya mfuzu, lakini kuanza kwa guarantee kwamba Simba atautwanga mpira hapa watu ambao hatujawahi kuuona, hicho kitu tutakuwa tunadanganyana.
Pira biriani.
Pira biriani atadanganyana.
Unajua kuna vitu vinashangaza kidogo kwa mashabiki hasa wa Simba kwenye hiyo issue ya mpira mzuri.
Ndio.
Unaweza ukauliza tu mara ya mwisho huo mpira ambao wao wanaotaka timu yao ilicheza lini? Mara ya mwisho ni lini? Mtu anaweza kukupa reference ya misimu mitano iliyopita huko nyuma.
Ndio.
Lakini tangu wameanza kupoteza makombe wamekuwa wakiishi kimkakati sana. Na hata makocha ambao wamekuwa wakiwaimba wanaotoka nje wamekuwa wakiishi nao kimkakati hivyo hivyo. Msimu uliopita alikuwa na Fadlu Davids. Simba pia walikuwa hawachezi mpira ambao wanautaka. Lakini walikuwa wanapata matokeo na timu inasonga mbele na wakawa wanafurahia. Kwa hiyo hoja ya kutaka mpira mzuri kwa hivi sasa, sidhani kama kwa shabiki ambaye kweli anaitakia mema timu yake atakuwa anafikiria kwamba kocha aje kwa mchezo mmoja na ashuhudie sio pira biriani sio pira linini. Nadhani ni issue tu namna gani ambavyo timu inaweza kusogea mbele. Nimezungumza Akanda kwamba hii mechi ni moja. Yaani Hiyo mechi Simba kifungwa ndio imeshaisha, msimu wao kwenye Champions League umeishia hapo.
Michuano ya CAF.
Ehe, kwa sababu nakumbuka mechi iliyopita baada ya kuisha mshinda goli moja, caption ya Libinio aliandika kwamba safari ya kulitafuta kombe la Afrika imeanza. Maana yake wakibondwa siku ya Jumapili na Gaborone au akatoa sare yoyote mabao mengi au matokeo yote ambayo yatafanya wao wasifuzu, maana yake safari ya kutafuta kombe la Afrika msimu inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo mwalimu anayekuja lazima waelewe kwamba anakuja kwa ajili ya kipengele cha kuivusha hii timu kutoka hatua iliyopo kwenda hatua inayofuata.
Na ndio
Masuala ya mpira mzuri ni swala kujadili huo mwalimu ambaye anakuja ambaye atakaa nao timu kwa muda mrefu ndio huo mpira mzuri hautaki. Na kwa walipo hivi sasa hata mwalimu anayekuja inawezekana pia akaishi kimkakati hivyo mpaka msimu umalizika, kwa sababu kama anakuja msimu ushaanza, huo muda wapo tayari wampe muda labda wa miezi mitatu minne atengeneze hiyo timu ya kucheza mpira mzuri, huku anaendelea kudrop alama kwenye msimamo wa ligi, anaendelea kushuka. Wapo tayari? Jibu ni kwamba ni hapana, hawatakuwa, watatamani waendelee kushinda. Anashindaje hizo mechi wakati nyinyi mnataka atengeneze timu ambayo itacheza mpira mzuri? Kwa kuna vile ni swala tu la kuelewa namna gani ambavyo mambo yanaenda, na si muda wa kuanza kulazimisha vitu ambavyo haviwezi kutokea wakati huu wanataka furaha kwa wakati mmoja.